Alikiba alikuwa na date na mwanadada anaitwa Sherry Baby.
Yeah.
Ehe, unaona? Sasa Sherry Baby baadaye tukamwona amemfanyia party kwenye yacht ya birthday party, vitu vikawa ni vingi sana, baadaye wakaja wakaachana. Sasa kilichosababisha mpaka wakuachana, huyu Baby Sherry mara yuko kwa Diamond, mara baadaye yuko kwa Harmonize, yani kama snitch fulani hivi.
Oh.
Alikiba kaona huyu anajifanya kanizidi, anatafuta umaarufu kwa kupitia watu wengine, basi ngoja nimkache. Sasa baada hii redio ya Alikiba kuanzishwa, huyu sikaiposti bwana. Kaitangaza bwana kwenye IG yake pale Insta story. Watu wanamwambia hatukuelewi, baki kwenye mainstream. Kama ni Ali Ali, kama ni nani ni Harmonize Harmonize. Yaani kama unaruka huku unaruka huku unatafuta umaarufu kwa nguvu, afu kama umekugomea hivi. Ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa Marioo ameposti kitu fulani hivi akiwa anaashiria kwamba hatatumia ukurasa wake wa Instagram mpaka pale uongozi utakapotoa go ahead.
Oh.
Yes. Yes. Sasa baada ya hicho akionekani kitu gani ambacho kinachoendelea?
Yeah.
Wengine wanasema Marioo anadaiwa fedha nyingi na hajazilipa. Ili kucut the wrong story short, kusema kwamba hawezi kutumia ukurasa wake wa Instagram mpaka uongozi utakapotoa tamko.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Yes, watu wanamwambia alipe fedha anazodaiwa. Lakini wengine wameenda mbali wakawa wanasema pengine Paula amejifungua, anahitaji ile kidogo kupata muda wa miezi mitatu hivi kusaidiana na ulezi.
Oh.
Yes, tukiruka border area code +1 +1 Marekani ya mwisho hii
Nashukuru sana kwa ushirikiano wako Zara. Oho.
Yeah.
+1 Marekani. Chris Breezy amesema hivi, msisubiri afe, mumpe maua yake mapema.
Yeah. Yeah. Safi.